Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumai hamjambo, mkazi mafi jambo. Kama uko kwenye channel, karibu sana, karibu sana sana sana. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe. Na leo penzi tutakuja kufanya face mask ambayo ni nzuri sana kama una weusi chini ya macho, kama una makovu usoni, kama una ngozi ya mafuta au kama tunataka ngozi yako iwe laini na nyororo, kwa sababu watu wengi wananiuliza kwenye Instagram, Bariki, ngozi yako ni laini, unafanya nini? Labda kuna mtu anafikiria kuna vitu ambavyo unaweka sionyeshi. Hapana. Kila kitu ambacho unajaribisha kwenye uso wangu, unaweka kwenye uso wangu, napaka kwenye uso wangu huwa nawaonyesha, okay, na share na nyie jamani. Kwa hiyo ngoja tufanye face mask naonyeshe ni nini vitu gani ambavyo unahitaji. So utahitaji unga wa dengu, si ndivyo unaitwa unga wa dengu, kwa Kiingereza unaitwa gram flour. Kama unautafuta dukani, supermarket, wapi unaitwa hivi, unaweza kutafuta. Ni mzuri sana kwa kuscrub uso wako, kwa kufanya uso wako uwe laini na nyororo. Na pia kama una ngozi ya mafuta ni mzuri sana kama mtu mwenye ngozi ya mafuta. Kwa hiyo utachukua unga wa dengu kijiko kimoja cha chai, nimetenga tu kidogo kama hivyo, kijiko kimoja cha chai, weka kwenye chombo chako ambacho unakuja kutengenezea unga wako. Na tukishamaliza kuweka kijiko kimoja cha unga wa dengu, si unga wa dengu ndio, yeah. Na tunachukua chungwa, tunachukua chungwa kidogo tu kwa sababu tunahitaji vitamin C kwenye uso wetu. Kwa hiyo unachukua chungwa, na muda mwingine huwa natumia limau. Kama una limau unaweza kutumia pia ni sawa, lakini leo mimi nakuja kutumia chungwa, na chungwa ni sawa, na chungwa sio kali sana kama limau. Okay, kwa hiyo unaweza kuchukua chungwa kidogo ukaweka kwenye mchanganyiko wako ule wa unga wa dengu, unaweka chungwa. Kama una limau ni vizuri sana pia. Na tukishamaliza kuweka hivyo, nachukua asali. Na asali ni nzuri sana, huwa naitumia sana na inafanya ngozi yako kuwa laini na nyororo. Chukua asali yako. Kama hauwezi kutumia asali, una allergy na asali, sio lazima kuweka asali. Weka tu kiasi kama hivyo, kiasi tu kidogo. Okay? Na ukishamaliza, kitu kingine ambacho tunaweka ni yogurt, ni plain yogurt, plain yogurt, plain yogurt, yeah. Yogurt ambayo haina mafuta, haina sukari, okay? Yani yogurt ambayo ina ladha, sio zile yogurt ambazo unakuta sijui zina matunda ndani yake sana, hapana. Yogurt original. Kama utakuwa una yogurt, chukua maziwa ya mgando au chukua maziwa tu ya kawaida, okay? Kwa hiyo chukua yogurt yetu kama nusu kijiko cha kula kama hivyo, okay? Unachanganya kwenye mchanganyiko wako ule wa unga wa dengu na juisi ya chungwa na asali, okay? Kama una yogurt, nimesema unaweza kuweka maziwa, unaweza kuweka mtindi, vitu kama hivyo, okay? Na ukishamaliza kila kitu, changanya kila kitu chako. Na ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako utakuwa kama hivi, si unaona? Kama hivi. Na safisha uso wako vizuri, osha uso wako vizuri na sabuni, usiwe na uchafu usoni kama unaweka hii mask, okay? Kwanza osha uso wako vizuri afu ndo uweke hii mask. Kwa hiyo tukishamaliza hivyo, unaanza kuweka mask yako sasa. Na ukiwa unaweka hivi utakuwa unasikia kama ule unga wa dengu, kwa sababu una chembe chembe, una kama vile una scrub hivi usoni, ni vizuri sana. Kwa hiyo weka kila sehemu. Unaona? Weka kila sehemu na ambapo unaona una weusi, una makovu usoni, una nini. Na hiyo wapenzi, kila siku wanasemaga hamna njia rahisi ya kupata ngozi nzuri kama hauifanyii kazi. Usitegemee kila siku utakuwa unaweka makeup usoni, utakuwa unalala bila kunawa uso wako, utakuwa unakula chips chips kila siku, vitumbua nini, vyakula vya mafuta. Na hizo chips Tanzania nisikiaga mafuta huwa muda mwingi sio mafuta ya ukweli, mafuta ya sijui ya transformer ya nini, unaona sasa. Kwa hiyo hakikisha unakula vyakula vizuri, vyakula ambavyo havikupi matatizo, okay? Na kama unataka kuwa na ngozi nzuri ndivyo hivyo. Na of course kama mask hizi unapaswa kufanya mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, na kutokana na ratiba yako au na uso wako jinsi utakavyokuwa. Lakini ukisubiria tu hivi kwamba mimi sifanyi au mimi nanili, unafanya hivi kama mara moja afu unafanya mask tena mara moja kwa mwaka, hautapata matokeo mazuri, ngozi yako haitakuwa nzuri, na kuhakikishia, okay, kwa sababu utakuwa unajaa bakteria na unajaa uchafu. Kwa hiyo wewe na ngozi yako mnahitaji kuwa na mahusiano mazuri. Unaona kwenye ngozi yako kuna nini kitu ambacho sio kizuri, na unaijua ngozi yako vizuri, okay? Ya, kunywa maji ni muhimu sana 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 sana. Usinywe sukari, usile vyakula vya sukari, eh? Mandazi mandazi nini, kunywa soda, hiyo vyakula sio vizuri hata kidogo. Ni vitamu lakini sio vizuri. Kula mara moja kwa mwezi au mara moja moja hivyo, lakini sio kila siku my friend. Utakaa na chunusi, Utakaa na makovu, utakaa na matatizo usoni, sema Bariki vitu vyako havifanyi kazi. Okay, so weka kila sehemu. Na wapenzi, unaweza kuweka shingoni, unaweza kuweka kwa pani pia kutoa weusi. Kwa hiyo mimi naenda kukaa dakika 10 na nikirudi nitakuja naonekana kitu kama chui vile. Nikirudi nitakuja kusuuza maski yangu tuone uso wangu ulivyokuwa, okay? Kwa hiyo tukae dakika 10, afu dakika 10 zikisha nitarudi tuone, okay? Mnavyoona wapenzi, maski yangu imeshakauka usoni na kuja kusuuza, lakini kabla ya kusuuza nitaka nionyeshe jinsi ilivyokauka, na nasikia kabisa imenitight usoni, na kama una mikunjo humu utasikia kabisa inakutight kama hivi, kama wale ambao wanafanyaga botox humu, kama uso wako umelegea nini, una mikunjo humu, una mikunjo chini ya macho, na kwa wale wenye vitundu, kama vitundu vyako vimeshakuwa vikubwa itakusaidia kuvitight hivyo vitundu pia. Kwa hiyo kama una vitundu pia hii mask itakufaa wewe pia. Na kingine wapenzi, kama mnavyoona, unaona ile mask tulipaka ikawa nyingi usoni kabla haijakauka, na imekauka imekuwa kama hivi kidogo. Na mtu mwingine anadhani hizi mask zinaishia tu hapa usoni. Hapana, zinaingia na ndani. Na kumbuka humo ndani tulikuwa tumeweka vitu vizuri, tumeweka asali, tumeweka chungwa, tumeweka ule unga wa dengu ambao una vitamin A, una vitamin B, una vitamin C. Kwa hiyo vinaingia ndani pia kutibu na ndani. Kwa hiyo ngoja nisuuze afu nitaonyesha baadaye jinsi ilivyokuwa, okay? Kama mnavyoona nimeshamaliza kusuuza uso wangu, nimesuuza uso wangu na maji ya uvuguvugu. Unaweza kusuuza na maji ya baridi, lakini sio maji ya moto. Usije ukasuuza uso wako na maji ya moto, na kisha unatumia taulo safi na salama kila pale unapokuwa unasafisha uso wako, unapokuwa unapangusa uso wako, okay? Taulo safi na salama, okay? So wapenzi, hii mask unaweza kuifanya mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki, inatokana unahitaji kiasi gani. Kama una chunusi usoni, kama una makovu usoni, fanya at least mara 3 kwa wiki, au kama unataka tu ngozi yako iwe nzuri, iwe laini, ngozi yako iwe ipo tu kawaida, fanya tu mara 1 kwa wiki, okay? Na of course sio kwamba eti makovu yako, sio kama chunusi zako, sio kwamba uso wako utakuja kuisha ndani ya wiki moja, ndani ya siku moja, hapana. Unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kutekeleza vitu hivyo. Usije ukadhani kuna njia rahisi kama hivi vyote ambavyo nimesema, usile vyakula ambavyo sio vizuri, usile vitu gani, hakikisha unafuatilia hivyo vitu, okay? Mimi mask najua ni nzuri kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaitumia kwa muda mrefu sasa hivi, kwa hiyo ni nzuri sana, inafanya uso wako unakuwa laini na nyororo. Na nikishamaliza hapa penzi, nakuja kupaka tona yangu. Unaweza kupaka tona yote ile, green tea, maji ya mchele unaweza ukapaka. Nakuja kupaka rose water. Mimi napenda rose water kama mnavyojua. Tona ni nzuri sana, inasaidia sana kulinda ngozi yako, okay? Kwa hiyo paka tona yako usoni mwako. Unaweza kupaka aloe vera pia by the way, kabla hujapaka mafuta usoni. Yeah, paka tona yako kama unavyoona, na unasubiri tona yako inakauka. Na kwa sasa mimi natumia mafuta ya almond ndio napaka usoni kwa sasa hivi. Na kama unavyojua nilikuwa napaka mafuta ya shea butter, lakini sasa hivi nimejaribisha kupaka mafuta ya almond, tuone jinsi yatakavyokuja kufanya uso wangu. Na nimekuwa nikiyapenda kwa sababu ni mazuri sana. Kuna vitamin E humu, kuna vitamin K, kwa hiyo ni mazuri sana mafuta ya almond, okay? Kwa hiyo nachukua tu kidogo, of course ile tona yangu ikishakauka, weka tu kidogo. Na of course kwa sababu mimi ngozi yangu imekauka, naweka tu glycerin pia, nachanganya na glycerin kwa sababu glycerin ni nzuri sana kwa ngozi ambayo ni kavu, okay? Nachukua tu glycerin kidogo pia na paka usoni, okay? Na hapa niko najaribisha kutopaka mafuta mengi kwa sababu nina tabia ya kupaka mafuta mengi unakuta nang'aa kama kitumbua au kiazi, okay? Na kuweka glycerin inafanya kama mtu na ngozi ambayo imekauka, ngozi kuwa laini, ngozi yako isikauke ovyo ovyo, okay? Na sasa tunajua kama ngozi ikauka ndio hapo mtu unapata viupele upele, unapata ngozi yako inapata vitu ambavyo havieleweki jamani, okay? Kwa hiyo kama mnavyoona, hivyo ndivyo napaka mafuta yangu. Hii ndio mask ambayo nimekuwa nikitumia kwa sasa, ambayo ni nzuri sana, na kisha unaijaribisha, na kama ukijaribisha ukaipenda naomba uniambie, na kama hata ukijaribisha isipokuletea matokeo mazuri naomba uniambie, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usahau kuacha maoni yako kuhusu hii video, na usahau kuacha maoni yako unataka nifanye video gani nyingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tutaonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.